Sawa bwana eh? Na hapa tunakuwa kwenye taasisi mbalimbali, lakini pia tunakuwa kwenye vijiwe vyetu kama utaratibu unavyotuambia. Na leo hii tuko zetu Tegeta, kijiwe cha Kapero hapa. Watu wakipata gahawa kama hivi, babu wa shamba unaona anamimina gahawa na nini, mambo yanakuwa mazuri, basi ndio uhalisia wenyewe wa kibiashara zaidi. Juzi nilikuwa namwambia kijana hapa bwana, kwenye tulikuwa tunapiga zetu story, tukakuta story kwenye moja ya gazeti wiki ile iliyopita kwamba kahawa inazidi kushika kasi kwenye swala zima la mauzo. Umenielewa eh? Yaani hii kahawa inazidi kushika kasi kwenye mauzo na uhitajika zaidi, sio Tanzania, duniani. Unaposikia story kama hizi, babu wa shamba, wewe mtumiaji unajisikiaje? Ni kama mtumiaji afu kahawa unasikia inazidi kushika kasi mauzo na uhitaji wake na vitu kama hivyo. Kulikuwa na mkutano pia tulishuhudia hapa kwetu na vitu kama hivyo. Babu wa shamba, chambua kama mtumiaji unaposikia taarifa kama hizi.
Mimi babu wa shamba kama mtumiaji wa kahawa, kwanza nasema hilo litakuwa linishangazi kwa sababu kahawa ni sehemu ya mipango mingi ya watu. Kwa hiyo kupata kasi inakuwa sio shida sana. Tuchukulie mimi hapa sasa hivi mtumiaji wa kahawa, tayari hii imeshakuwa ni nature kwenye mwili wangu, si ndio?
Mtumiaji.
Maana yake ni kwamba nikitoka hapa nikienda Gongo la Mboto, sehemu ya kwanza nitatafuta wapi pana kahawa.
Ndio.
Lakini kama haitoshi, nikirudi nyumbani kwangu nimechelewa kahawa hapa kijiweni kwa Kapero, nikirudi pale nyumbani kwangu nalo na kakopo kangu kadogo ka Africa Pay, namwambia mama, hebu rekebisha, au amala sivyo nitapiga simu, bwana, chukua chupa hiyo sehemu ndogo, kimbia pale nichukulie hata ya 500 niwekee, nikija.
Unakuwa nacho na chagaa hawa kidogo.
Kwa hiyo sishangai kuambiwa kwamba kahawa inapata nini? Inapata kasi ya.
Soko.
Na hii ni kwa sababu hata hao wasomi sasa hivi ukiingia kwenye magari yao lazima utakuta kuna themo ndogo kama hii. Hii inakuwa ina vyombo, mtu ana drive, akifika sehemu tena kwenye zile dashboard za gari kuna sehemu kabisa ya kukaa kikombe kama hii.
Sogeze hapa. Huku anapata gahawa. Unaweka.
Basi ukishapiga pa
Ah.
unaweka pale pa, unaendesha gari yako bila misukosuko ya aina yoyote ile. Kwa hiyo acheni hiki chombo nacho kipate kasi yake, ila nitoe rai moja kwenye kahawa.
Haya, Rai moja kwenye kahawa.
Sasa ni muda muafaka wa Watanzania kukimbilia kwenye kilimo cha kahawa, kwa sababu ndio zao ambalo linakwenda kutuingizia pesa nyingi ya kigeni.
Safi.
Yeah.
Bana, umemsikia babu wa shamba. Maana nimeanzishia hapa hapa kwa sababu sisi tunatumia sana kahawa na nini vitu kama hivyo kwenye vijiwe vyetu. Babu wa shamba yeye ametoa rai yake sasa. Bwana, kwa Watanzania sasa hivi kahawa kama hivyo inahitajika na nini na watu wanatumia sana. Watu wajiwekeze huko. Wewe unaposikia taarifa bwana, kahawa inazidi kushika kasi duniani bwana, uhitajika matumizi huku kama mtumiaji. Mzee Kapero, wewe taarifa hizi kufikia unajisikiaje rafiki yangu? Lakini pia nini rai yako pia kwenye vitu kama hivi?
Mimi kwenye kahawa, mimi kwanza nimezaliwa kwenye kahawa.
Zao la kibiashara hili.
Mimi mwenyewe nimezaliwa kwenye kahawa.
Ndio.
Kwa hiyo kahawa nimeanza kuijua mapema kwa sababu kwetu nakuwa mimi naanza kukua, kahawa ilikuwa inauzwa kilo moja shilingi 3. Si ndio? Ilikuwa inauzwa kimiaka hiyo. Bado inaitwa Kagera, nani inaitwa Bukop. Haijawa KCU. Wala. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kahawa ilikuwa inapanda kidogo kidogo, inapanda inapanda mpaka sasa hivi ilikofikia. Kwa hiyo sasa hivi kilo moja magana shilingi elfu inaenda kwenye 6,000 5 na. Kwa hiyo sasa hivi kitu ambacho kinasumbua kwenye kahawa ni kitu kimoja. Kahawa imeanza kuwa na soko, ila sasa inaanza kuwa na, yani dawa za viuatilifu hazipatikani kwa wakati. Yani dawa ndo shida. Hii watu wanahitaji kulima, lakini serikali watu hawapati dawa kwa muda mwafaka.
Waangalie.
Waangalie hili kwanza, kwa sababu kama kahawa ndo hivyo ndo zao kubwa ambayo sasa hivi dunia inaitaka.
Ndio.
Sisi kwanza Dar es Salaam yenyewe, Tanzania nzima, hakuna sehemu ambayo utakuta na utakuta kwenye kahawa.
Ukipita kwenye vijiwe yani.
Kwa hiyo ni zao ambalo ni biashara, halafu ni zao ambalo linaunganisha watu wengi.
Kweli, ni kweli.
Kuanzia hapa sisi tulivyokaa hapa tunakaa, ukienda utakuta watu wameunganika kwa ajili ya kahawa. Kwa hiyo zao la kahawa ni urafiki wa nchi.
Naliwekea mikakati mizuri. Swali linaunganisha watu.
Watu na watu wanapata utajiri humu humu kwenye kahawa.
Nakubali.
Sasa kwa hiyo serikali cha kufanya Iweke mikakati ya kwa watu wakulima wa kahawa wapate dawa za kutosha kila wakati. Hata kwa sehemu ambayo wa umwagiliaji, watu wamwagilie, yani kahawa si na msimu. Kwa mfano unakuta Bukoba kuanzia mwezi wa ngapi mpaka mwezi wa sita watu wanavuna, ukitoka mpaka mwakani.
Tusiwe na msimu.
Tusiwe na msimu. Tuanze kupata utaratibu wa kumwagiliwa, kumwagiliwa, kumwagiliwa. Yani kahawa iwepo Januari mpaka Januari.
Nakubali. Bwana huyo ni mzee Kapero. Alafu tumetoka kwa mzee mwenzangu. Ila anasema yeye ni kijana. Bwana kijana mwenzangu. Hawa vijana wenzangu nilikuwa napiga nao story kwa sababu tunatumia gahawa nini vizuri hapa, lakini hatujai kuizungumza. Umeona eh? Na ndio maana nikasema leo hebu kwanza tuizungumze kwa sababu majuzi kati tu, yani inamaanisha miezi kadhaa tulishuhudia hapa Mheshimiwa Rais alikwenda kwenye mkutano mkubwa wa kahawa. Akapata zake kahawa pale kikombe nini, maisha kana ulimuona lakini Onyango. Hebu kwanza mpe naye Onyango. Ulimuona lakini? Kwa sasa sisi tunatumia na Kapero amezungumza vizuri. Sasa hivi ukipita Tanzania kuanzia Dar es Salaam hapa, maeneo mbalimbali ukipita utakuta watu wanatumia gahawa. Kwa hiyo hii inatuunganisha, iwekewe mikakati mizuri. Sema mwenzangu, tumalize hapo twende kwenye chu nyingine.
Asante. Duniani kuna aina mbili za kahawa. Kuna Robusta na Arabica. Kahawa faida amezitaja hapa Kapero na
Wewe achana na zile za saa.
babu wa shamba.
Wewe tuje kwenye mambo yetu hapa, wewe unatumia.
Mimi nataja athari zake.
Twende kwenye hizi ambazo yani mkakati wako wewe. Kama alivyosema Kapero, amesema huyo. Unafikiri kitu gani kiboreshwe zaidi kwa sababu watu kama hivi inaunganisha kwenye vijiwe vya gawa na nini vitu kama hivyo?
Kitu ambacho kiboresho kwenye kahawa, kwanza ili zao lipewe kipaumbele. Serikali na hata wananchi pia tupewe elimu kuhusu faida ya hizi kahawa. Sijui umenielewa? Kahawa ni zao ambalo yani nchi nyingi wanalihitaji hili zao. Sijui unanielewa? Kwa hiyo faida zake ni kubwa mno. Sijui japo umenibana kwenye athari zake.
Watu waingie kwenye kilimo. Hiyo tanipa. Hiyo tanipa baadaye. Bwana karibu sana bwana. Mimi naitwa John Lupokela, shukrani sana studio pia kwa kutukaribisha bwana. Tumeanza kwa namna hiyo, lakini tunaweza tukawa tunaendelea sasa na mengineyo. Yes, hasa ambayo tumeyasikia kwenye ulimwengu wa habari. Bwana, katika pita pita yangu nilikutana moja story Kapero na babu wa shamba hapa na wadau wengine kwamba Benki Kuu ya Tanzania ilitoa taarifa yake ya mwezi Machi, mwenendo wa uchumi. Unajua huwa anatoa mwenendo tunakwenda vipi, kwamba tumepanda au tumeshuka. Umeona eh? Sasa walivyotoa ile taarifa ya mwezi Machi, tuko Aprili sasa hivi, ya mwezi Machi, nikaona kwamba tumezidi kuimarika kwenye swala la nini? Kwenye swala zima la biashara ya nje. Biashara yani sisi biashara hizi kutoa na nini, yani tunaonekana mambo yanazidi kuwa mazuri. Na hii biashara hii inazidi kuimarika, kuna maeneo yanaonekana kuwa makini zaidi. Utalii, tunapata fedha za kutosha kupitia utalii. Lakini pia bwana, yametajwa masuala ya nini hapa? Masuala ya dhahabu, sio uuzaji. Nimeona hapa tunakuja hapo. Hapo vipi? Hapo sawa? Haya, sawa. Ni kwamba Benki Kuu ya Tanzania imesema mauzo ya bidhaa na huduma katika soko la nje yanazidi kuimarika. Katika taarifa ya Machi kuhusu hali ya uchumi, BOT imeeleza kuwa Februari mauzo ya bidhaa na huduma yaliongezeka kwa asilimia 18.8 na kufikia dola za Marekani 16,737.6 sawa na shilingi bilioni 44.5 kulinganisha na dola za Marekani milioni 14,000 na 94.5, yani shilingi bilioni 37 mwezi Februari. Mwezi Machi imepanda. Lakini sasa taarifa hii ya kila mwezi kuhusu hali ya uchumi imeeleza kuwa ongezeko hilo lilitokana na mauzo ya dhahabu hapo, utalii, mazao ya kilimo na huduma za usafirishaji.
Mazao ya kilimo tulikuwa tunazungumza hapa issue za kilimo hapa. Kumbe bwana tukiweka mambo vizuri na uwezeshaji ukakaa vizuri, pengine kilimo kitatupaisha zaidi babu wa shamba, alafu tuje huku. Tukiweka uwezeshaji vizuri na nini kwenye kilimo, kumbe kinaweza kitatupaisha
Ya swala la kilimo wastani ni kwamba ndio utajiri wa nchi dunia nzima. Yaani hakuna ambaye atajisifia kwamba yeye ametajirika alafu akadharau kilimo. Tunasema akadharau kilimo kwa sababu kilimo kinaambatanishwa na ardhi, na ardhi ndio rasilimali ya kwanza hapa duniani. Kwa hiyo swala la kilimo ni kiasi cha uboreshaji tu katika ile miundombinu yake. Naweza ukakuta kwamba watu wakaishi maisha tofauti na inavyofikiriwa. Mfano sasa hivi dunia imebadilika. Zamani miaka iliyopita, hiyo enzi za mababu zetu, wao walikuwa wanatumainia mvua tu, lakini sasa hivi kuna vilimo hivi vya umwagiliaji, sio? Watu wanavuna maji, wanahifadhi sehemu, wanafunga mitambo, mvua imenyesha ikunyesha, wao maji wanayo na wanaendelea kuvuna tu. Kwa hiyo ni kweli kilimo kikifuatiliwa ni utajiri, lakini tunapokwenda katika hilo swala zima la ukuaji wa uchumi, mimi hapo bado ni ashumu kusema kwamba bado itakuwa ni siri ya serikali na BOT yake kwa sababu kupanda uchumi, kwa sababu mwananchi wa kawaida unapokwenda kumwambia uchumi umepanda, unakuwa umemweka kwenye maparandesi sana kwa kweli.
kwenye kupandisha uchumi kivipi? Kwa nini?
Yaani ni vigumu kwa sababu bado yuko ndani ya mlo mmoja wa mashaka, alafu unamwambia uchumi umepanda. Yaani hapo binadamu kwa kweli wa kawaida inakuwa ni ngumu kukuelewa. Swala hilo ukimkuta Lipumba, Heche, Lema wanaweza wakakuchambulia vizuri kwamba umepanda kwa kiasi gani, wakina Mnyika hawa wasomi hawa. Lakini kwa kina sisi huku bado kuna kazi kukuelewa. Ili mimi nikuone kwamba nikubaliane na wewe kwamba uchumi umepanda, lazima nijikute kwamba sasa nakunywa chai bila mashaka, nakula mchana bila mashaka, na jioni yangu naipata. Ukiniambia uchumi umepanda, nitakwambia ndio nakubali. Lakini leo unaniambia uchumi umepanda, kikombe cha kahawa nasubiri Lupokela uje hapa ndio nipate kikombe cha kahawa kwa kujidai kwamba leo nimekunywa kahawa nimelizika.
Ndio upate.
Alafu unaniambia uchumi umepanda, mimi nitakuona uchumi umepanda kwa Lupokela, sio kwangu. Umeona bwana? Kwa hiyo mimi ningeassume tu kwamba BOT, nimesoma kidogo kwa ufupi hizi taarifa zao. Mchanganuo wao upo kisomi zaidi.
Sio kiwananchi zaidi.
Kisomi zaidi. Sasa ili mwananchi wa kawaida aelewe anachoambiwa, basi ni vyema wao wakachambua hiki kitu kwa kumlenga yule anayetakiwa kuelewa. Kwa sababu mimi naamini kwamba wao hawachambui uchumi huu kwa ajili ya mataifa ya nje. Mataifa ya nje tayari nakala zao walishawapa na wanajua Tanzania imeongezeka kiuchumi kwa kiasi gani. Kwa sababu hii hali inatufikia sisi, basi watuchambulie sisi humu kwenye magazeti tunaposoma tuwe tunaelewa kwamba kweli tumekuwa kiuchumi kwa kiasi gani.
Bana, haya ni ya babu ya shamba. Wewe mzee Kapero unasemaje? Twende kwenye jingine.
Wanaposema uchumi umekuwa ni kwamba faida walioipata, ambayo faida inayopatikana kwenye bidhaa walizouza, hela imepatikana kiasi kadhaa. Unalinganisha mwezi uliopita tuliuza kiasi kadhaa na kiasi kadhaa na kiasi kadhaa, tumeuza hivi.
Na mwezi huu tumeuza hivi.
Kwa hiyo uchumi umekuwa kutoka hapa kufika hapa, na hela tuliyoipata humu tulifanya 1 2 3 4 5. Maana unaposema uchumi umekuwa, huwezi kuweka hela mfukoni, ila sasa utaona vitendo pengine ambavyo wao wamefanya, mauzo yaliyofanyika na nini, hela zile wamefanyia nini.
Mauzo yalofanyika.
Kwa mfano kama pengine wameuza, uchumi umepanda, umetoka 1% ukaongeza pointi 1, pointi 2, 3 kuendelea mbele, ni kitu ambacho kinafanya nini, kimeongezeka. Hata uhitaji wanaoenda kuuza kule na wengine pengine watu wanaohitaji zaidi, kwa sababu kama ushafanya biashara ukipeleka maboksi 10 wakamwambia tuletee maboksi 30, hapo sasa basi mtaji wangu umefanya nini? Umekuwa, kwa sababu watu wangu walikuwa wanataka maboksi 10 kwa mwezi, sasa wanataka maboksi 30, ndio kukua kwenyewe na faida inaongezeka. Faida na ile inayoongezeka ndio unayofanyia maendeleo mengine. Iwafikie ambao wanayaona na wengine ambao pengine hayaoni. Kwa mfano kama naishi Dar es Salaam akampeleka mtu wa Rukwa, yeye wa Rukwa ataona, mimi wa Dar es Salaam siwezi kuona. Kwa hiyo ili waliosema wao wako sahihi.
Okay.
Ila sisi huko kwenye kupambana pambana huku tupambane sisi pia wenyewe.
Haya bwana, hiyo ilikuwa ni kuhusiana na taarifa ambayo ilitolewa kwa ajili ya mwezi Machi na mambo kuonekana mauzo yamezidi kuwa mazuri hasa kwa upande huo wa biashara za biashara nje ya nchi na mauzo yalivyofanyika kuonekana kuwa mazuri na fedha kuongezeka kutoka mwezi Februari kuja mwezi Machi. Sasa twende kwenye jambo ambalo babu wa shamba na rafiki zangu limekaa vizuri na pengine bwana mnaweza mkatoa maoni yenu. Bwana, mkutano wa bunge la bajeti kuanza leo. Bunge la bajeti kuanza leo. Niliona profesa amezungumza kitu. Sawa bwana. Kwanza nikwambie ni kwamba mkutano wa 19 wa bunge la bajeti unaanza leo jijini Dodoma. Huo ni mkutano wa mwisho wa bunge la 12 na utakuwa na shughuli mbalimbali zikiwemo za kujadili na kuidhinisha bajeti za wizara. Bwana, si ndio masuala yenyewe ya fedha haya?
Naam.
Ndio mambo yenyewe haya ya fedha.
Ya fedha hayo. Ya fedha ndio hayo hayo.
Ndio haya bwana, tunaendelea vipi, tunaendaje, wananchi unafuu na nini, si ndio haya?
Ndio hayo hayo.
Haya, sawa. Sasa akitoa taarifa ya spika mwishoni mwa mkutano wa 18, naibu spika wa bunge Musa Zungu alisema Aprili 8 mwaka huu utaanza mkutano huo na bajeti ya serikali kwa mwaka wa fedha itasomwa Juni 12 mwaka huu. Serikali imependekeza ukomo wa bajeti ya serikali shilingi trilioni 57.04 kwa mwaka 2025/26. Ukomo huo ni sawa na ongezeko la asilimia 13.4 ikilinganishwa na bajeti ya shilingi trilioni 50.29 mwaka wa fedha 2024/25. Sasa haya ni mambo ambayo yanakwenda kuanza leo, lakini niliona Profesa Lipumba yeye amepiga nondo za lala salama ya bunge. Wakati mkutano wa 19 bunge ya 12 ukianza leo jijini Dodoma, Bwana Profesa Ibrahim Lipumba, mwenyekiti wa CUF, ameshauri ili kuwatendea haki wa Tanzania, hotuba za mawaziri zijikite kuchambua sababu za kutofanikisha malengo ya mpango wa tatu wa taifa wa maendeleo. Yeye sasa mtazamo wake. Bwana, sisi mtazamo wetu ni upi wakati bunge leo likienda kuanza vikao vyake na mawaziri mbalimbali wakiwasilisha bajeti na vitu kama hivyo? Sijui sisi tunatamani ama tunatarajia kipi hasa na nini ambacho tunaweza tukaweka mtazamo wetu katika kile ambacho leo hii kinakwenda kuanza pale bungeni, mkutano wa 19 wa bunge la 12 ukiwa unaanza leo jijini Dodoma. Nianze na nani, babu wa shamba au Kapero huko? Au mzee mwenzangu pale? Onyango anapiga spana.
Mwandishi, kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, ni dakika 3 tu zilizopita nimelizungumza hili jambo. Nimesema hivi, tunapokwenda kwenye kuchambua jambo fulani linatakiwa lichambuliwe kitaalamu zaidi, ili sisi watu wa maisha ya chini huku tuweze kujua na kuelewa kwamba nini kimezungumzwa. Lakini nimemgusia huyu profesa.
Lipumba.
Mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, safi kabisa, sawa eh? Lakini Profesa Lipumba huwa namkubali sana katika utekelezaji wa majukumu yake, haswa katika tasnia hiyo ya uprofesa wa uchumi. Kwa hiyo bado narudi mle mle kwamba alichokisema Profesa Lipumba na nilichokisema mimi tuunganishe kiwe ni kimoja. Ni kweli bajeti ichambuliwe ili mwananchi wa kawaida aielewe ile bajeti. Neno asilimia mimi na wewe tunaweza tukaa tunalijua, lakini babu yangu na bibi yangu kule kijijini hilo neno asilimia halijui maana yake ni nini.
Lakini kuna raia mwingine
Kwa hiyo unapokwenda kusema neno asilimia 6-5 unakuwa umemwacha mbali sana, unakuwa umemwacha mbali sana yule mwananchi wa kawaida. Umeona eh? Kwa misingi hiyo ni kwamba hapo nimeungana na Profesa Lipumba kwamba mawaziri wanapokwenda kuchanganua mchanganuo, basi watuchanganulie vizuri ili na sisi tuweze kuwa na uelewa.
waeke mantiki ya wananchi.
Lakini kama sikosei, umegusia kwamba ndio tunaingia kwenye bunge la bajeti. Tunapokwenda kuingia kwenye bunge la bajeti, mimi ningewashauri sana viongozi wangu wazingatie yale ambayo Yameonekana kwamba yamekwenda kuwa ni kero na shida kwa wananchi wa Tanzania, kwa sababu unaweza ukasikia bajeti hiyo inakwenda kuwa trilioni 57, lakini pesa zikaenda zikaingizwa sehemu ambayo ukiangalia unakuta haionyeshi kwamba kwa nini imeingizwa ile pesa. Tunavyo vitu vingi ambavyo vimekuwa ni kero kwa Watanzania. Moja, mimi niseme kwanza, tungetengeneza ongezeko la walimu, kwa sababu shule tumejenga nyingi, lakini walimu wamekuwa haba, na wale ambao wanaonekana kwamba hakuna uwezekano wa kuweza kufika sehemu fulani watoe sababu za msingi ambazo zitapelekea kwa nini hawataki kwenda huko, kwa sababu unakuta kuna mwalimu mwingine au mwanajeshi au dokta akiambiwa unakwenda na Chingwea, anaona yuko tayari aache kazi. Sasa huyu atoe sababu kwa nini yuko tayari kuacha kazi lakini kule asiende, ili serikali iboreshe tatizo hilo, asije akatokea mwingine wa kuweza kufanya nini, kukataa kwenda kule.
Kataa kwenda huko. Kwa hiyo bana, bajeti iangalie walimu.
Iangalie walimu, iangalie madokta, umeona bwana eh? Yani zile. Alafu kingine ambacho nilikuwa nahitaji kukiongeza ni ufinyu wa barabara zetu na athari zake. Barabara zimefinywa na sisi wenyewe wananchi. Kwa mfano hii barabara yangu ninayopita mimi kwenda kwa hii inayopandisha kutoka barabara ya lami wanaita Sangalaza Road hiyo. Sawa? Hii barabara imegeuka ni mto. Mvua kidogo maji yatakayopita gari zisimame kwanza. Hii ni kwa sababu gani? Kwa sababu barabara hizi zimefanyaje? Zimefinywa sana. Sasa ilikuwa ni mpango wa serikali kurudisha ile hali ilivyokuwa zamani. Kila aliyeisogelea barabara aiache ile barabara. Mimi nakumbuka barabara hizi zilikuwa pana mpaka hadi semi zilikuwa zinapishana huko. Gari za wazo wakati mwingine zilikuwa zinakoepa ule mteremko kule, zinaingilia pale njia panda msikitini wazo pale, zinashuka na barabara hizi zinakuja zinaingia, na yalikuwa ni yale magari makoma na mafiat ambayo yamechoka, lakini ajali hizi hazikuwa kama hivi inavyokuwa.
Na alama za vizuri.
Kwa hiyo serikali inapokwenda kwenye bajeti iangalie na upanuzi wa hizi barabara ili kuzirudisha kwenye miundombinu yake ya uhalisia. Pengine hayo mafuriko na mambo mengine ya ajabu ajabu ambayo yanajitokeza yanaweza akapungua. Kwanza hata unaposema natengeneza barabara utatengeneza, kwa sababu hata sehemu ya kuchimba mtaro wa maji taka itapatikana. Leo tu kwa mfano, yani kamera iko mbali, lakini ingelikuwa karibu ningemwambia anionyeshe kule, lakini hata hii tu anaweza akatuonyesha mfano.
Geuza hapo pale barabara zilivyo.
Hii hapa tu barabara hiyo, hebu ionyeshe hiyo barabara. Tazama distance yake kutoka nyumba na barabara. Hapo ukisema uchimbe mtaro wa maji taka unauchimbia wapi? Hakuna mahala ambapo utachimba mtaro wa maji taka ili hii barabara ijengwe.
Kwa hiyo sasa unataka kusema bajeti pia ingiani huko au nini?
Kwa bajeti iingie kwenye nani, upanuzi wa hizo barabara. Ndio Wizara ya Ujenzi nayo itengewe fungu kwa ajili ya ujenzi wa hizi barabara, kwa sababu vilio vimekuwa ni vingi. Barabara zetu mbovu, barabara zetu mbovu. Tuangalie vyanzo vya ubovu wa barabara ni nini. Sawa bwana. Tumezifinya kwanza sisi wenyewe. Kwa hiyo sisi wenyewe kwanza tuziachie zile barabara. Tukishaziachia tuipishe serikali na tuilaumu kwa majukumu yake. Ya, ni hilo.
Hapo nimekuelewa. Bwana, bunge bajeti linaanza leo. Uwasilishaji pia wa ripoti ya CAG upo hapo ndani, mawaziri na vitu mbalimbali ukisoma hapa kwa ndani utaona pia. Lakini kwa mfano hapa wanasema pia katika mkutano huo ripoti za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG kwa mwaka 2023/24 zitawasilishwa bungeni kwa mujibu wa sheria. Zungu alisema katika mkutano wa 19 Rais Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kulihutubia na kulivunja bunge la 12 Juni 27 mwaka huu. Kwa kuna masuala hapo ya bajeti, kuna masuala ya CAG hapo, ripoti itawasilishwa na mambo yote hayo. Bwana wewe kama mdau, kama mwananchi wa kawaida huku chini huku, ndo uchumi wenyewe hapa, si ndio? Na unasikia kwa mfano kuna ile iliyopendekezwa ukomo wa bajeti wa serikali ni shilingi trilioni 57.04 kwa mwaka 2025/26. Kumbuka serikali imependekeza hivyo ukomo wa bajeti huo. Kwa kumbuka wanajadiliwa pale, ikijadiliwa kuna kuzidi au kuna kupungua, au sio?
Yote hayo. Mwenzangu, kwanza unauelewa unaposikia bunge la bajeti ndugu zangu?
Bunge la bajeti ndo msingi mzima wa maendeleo ya nchi kwa mwaka husika. Yaani unaposema ile bajeti ndio inayoendesha mwaka huu, utaendesha mpaka hapa. Lakini bajeti za Tanzania nyingi zina siasa ndani yake na kuonekana kuna vitu vinafanyika, lakini ni si sahihi. Tuna matumizi makubwa tunayaweka kwenye bajeti, lakini hela haziendi. Kwa unaweza kukuta kwa mfano wizara ya elimu wamepanga kuna kutoka bilioni 3.6, lakini unakuta mpaka mwaka unaisha kuna bilioni 1. Lakini huku serikali wenyewe wamekuwa ni bilioni 3.
Tumewatengea hela fulani
Lakini kumbe hela waliotenga si hela, ni maneno. Sasa tunaanza lawama zinaanzia pale kwenye maneno, kwa sababu unaongopea umma.
kwamba hela imetengwa, lakini hela
Hela imetengwa, kumbe hela haipo. Na hizi hela zinazotengwa kwenye bajeti kubwa Tanzania zinaenda kwenye anasa. Tunaweka bajeti ambayo tunaanza kutengeneza vitu vikubwa, vitu vingine kuliko vingine. Mfano, una bajeti ulionayo wewe, hela yako ulionayo. Ukipiga hesabu yako unaweza kuanza na jambo moja, lingine ukaja ukalifuata baadaye. Lakini unaanza lingine ambalo ukiliangalia, kwa mfano wewe una bilioni 1. Baada ya kupiga hesabu ya bilioni 1, naweza na bilioni 1 hii kwa alafu road naweza kujenga kilomita kadhaa. Wewe unakununua gari moja kumpa mtu mmoja, yeye na dereva wake milioni 800. Wakati hii barabara ungetengeneza watu wangepita zaidi ya 2000. Sawa?
nakuelewa.
Sasa ukishafanya hivyo, maana yake utaonekana wewe ulichokifanya hakuna. Kwa mfano mimi, ili nchi hii iende sawa na maisha mengine yaende sawa na watu wasilaumu, wasiende kulaumu sana. Katika bajeti hii inayofanyika mwaka huu, wafanye kitu kimoja, wapunguze vitu ambavyo ni vya anasa. Kwa upande wangu ninayosema kama ifuatavyo: Dar es Salaam, Tanzania nzima hakuna gari la aina yoyote ambayo hadi saizi halifiki
Dar es Salaam.
Dar es Salaam na mikoa mingine.
Hapo nakuelewa. Yaani kwamba
Tanzania hii hata gari AST inaweza kwenda mpaka Kigoma inafika.
hapo nakubali.
Sasa wewe unaenda kununua gari ya milioni 800 kwa mtu mmoja eti kwa sababu yeye sijui ni fulani. Na hii tabia serikali inaleta ufisadi, inazalisha ufisadi yenyewe.
Lakini hilo
Nakuzia kwanza. Haya ni taratibu ambazo
mbona kama unanituliza hivi unaniweka na mkono.
ili unielewe vizuri.
Kwanza ni basi nakuacha umalize.
Kuna malengo ambayo watu wetu tunawatengenezea maisha yale. Umeelewa vizuri? Wasia CJ amesema upotevu wa hela. Wanapoteza hela kina nani? Si watumishi? Watumishi hao wanapoteza hela kwa sababu wameweka mazingira mazuri zaidi kuliko mwanzo. Unajua mtu ana vitu viwili. Unapopata kazi unaweza kufukuzwa tena. Sasa unafukuzwaje? Na ana hela hizi hela kombe ili asije kuweka siku ya siku alikuwa ni mkurugenzi, leo hii anaendesha gari ya ACT. Si ndio? Sasa anaona kama ni dharau. Lazima ataiba yule kwa sababu anakuwa na kitu ambacho ni kikubwa. Anataka kikubwa kwa sasa amekuwa na kikubwa. Lakini huyu mtu akiwa, kwa mfano, mtu alikuwa na gari ndogo ndio anafanya nayo kazi. Hata wewe mwajiri wake ukimwona na gari kubwa utajiuliza huyu kaniibia. Sasa mtu umempa gari kubwa lazima ataenda abaki kwenye mazingira yale yale. Mwanadamu anataka mazingira yale yale. Kwa hiyo ndio hizi hela zinapotea, watu zimeenda wapi, zimeenda wapi, zimeenda wapi? Wanatengeza wao. Hii budget sasa, budget hii kwenye budget waende kwenye vitu vya msingi zaidi.
Kwa hiyo hela izingatiwe. Hapo ndo kwenye hoja za msingi.
Kama ni barabara waangalie, kwenye walimu huko ndo kabisa, kwenye elimu kule ndo kumeshakufa. Yaani mimi ningependekeza hii budget kwenye Wizara ya Elimu ndio waweke msimamo, ndio waweke hela kubwa kuliko sehemu nyingine. Kwa sababu huko ndo watu wanaanza kuzaliwa na wajinga wanaenda kuzaliwa kuongezeka. Sawa? Huko ndo wawape mazingira mazuri walimu. Yaani mwalimu ukimpa stress hawezi kufundisha mwanao akapata akili baadaye. Kwa sababu mwalimu leo ana mshahara, mwalimu anapata mshahara tarehe 38. Sawa? Huyu anafundishaje mtoto? Wapeni hela ya kutosha walimu wakae sawa, wafundishe watoto wetu, maisha mengine yaendelee vizuri. Waje kwenye barabara zetu. Kila siku mafuriko, kila siku mafuriko. Kwa mfano barabara hii ya Tegeta hii, mimi naanza hapa Tegeta. Kuna watu wanaosoma JKT wale wanafanyisha barabara. Yaani wale wanakula hela za bure. Ukisikia hela za bure ni wale.
Barabara ipi unasema?
Hii barabara ya Bagamoyo Road.
Bagamoyo Road sasa ambayo inajengwa sasa hivi.
Inajengwa pembeni yako kwenye mitaro. Mtu anachukua udongo mchanga anaweka juu ya mtaro. Suma JKT huyo.
Hana kifaa chochote cha gari ya kuweza kuja kuondoa ule mchanga.
Hii haijengwi na hao lakini.
Wanaofanya usafi ni wao kwenye mitaro na wanafagia hii barabara. Wanachukua ule mchanga wanaweka kwenye juu ya mtaro juu. Mvua ikinyesha ule udongo unaingia kwenye mtaro unaziba tena. Kesho asubuhi unakuta wale wale udongo ule wanatoa unaweka juu unalipa mshahara. Sasa hawa ni wazalendo kweli?
Hiyo kwenye barabara.
Hiyo kwenye barabara.
Sawa, tukimalizia kuhusiana na issue za bajeti hapa.
Sasa hizi bajeti
Barabara tutalizungumza yenyewe kama lenyewe.
zizingatie vitu muhimu kwa wananchi.
Tuache ulichosema nini?
Tuache kutengeneza mambo ya anasa anasa haya. Tuache bajeti yani ikite kwa wananchi hawa hawa ambao ni sisi ambao sasa ndio walipa kodi. Sawa, tusilie kwa sababu.
Sasa tukirudi itakuwa ni muda wa michezo na Hussein tayari yuko hapa.
The feeling of good music.